Yanga wenyewe wanasema kwamba vifaa vyao vimekwisha kuweza kurejea na hivyo wanatoa angalizo kwa timu ambazo watakutana nazo kwenye michezo mbalimbali ambayo watakuwa wanaicheza, huku wachezaji hao mara baada ya kuweza kuwasili ama kutua nchini pia wamekuja na msisitizo na mzuka wa tofauti kabisa na ule wa awali au kile ambacho walikuwa nacho mwanzo. Kwa hiyo mambo yanaenda kuweza kuongezeka katika kikosi hicho cha Yanga kwa sababu kurejea kwao ama kuweza kuwasili kwao nchini Tanzania inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho wamekuja nacho kwa ajili ya kuweza kubadilisha matokeo na kuweza kurejesha ile furaha ya mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wameanza kupoteza imani na klabu yao au walikuwa wameanza kupoteza imani na timu yao. Wanasema hivi, hakuna ambaye hapendi ushindi licha ya kwamba wakati mwingine vile unavyotarajia inakuwa tofauti. Hakuna ambaye hapendi ushindi licha ya kwamba wakati mwingine vile unavyotarajia inakuwa tofauti. Kwa nini? Kuna changamoto gani ambazo zinapelekea? Tutakufahamisha hapa. Karibu sana kwenye taarifa zetu mbalimbali kwenye mwendelezo wa kuweza kufahamu yale ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila ya kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako, kushare ni muhimu sana. Huo ndio upendo pia ambao tumeagizwa au tuliweza kuweza kuagizwa kwamba tupendane. Kwa hiyo sio kwenye upendo mmoja tu, bali hata kwenye taarifa kama hizi, mtu ambaye hafahamu wapi pa kuzipata, basi mwambie Voice Kitaa TV ni sehemu sahihi. Lakini kama tayari ushakwisha kuweza kusubscribe, nikwambie big up sana kwako. Kwa wewe ambaye bado, nikukumbushe uweze kufanya hivyo. Baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakufikia popote pale ulipo. Nazo taarifa kutokea Jangwani kule kwa mabingwa wa kihistoria, na wenyewe wanatamba, na ukiwauliza sasa hivi kinachowafanya watambe, watakwambia kwamba vifaa vyetu vimerejea, vifaa vyetu viko fiti. Ni kauli ambayo utaisikia kutoka kwa mashabiki wa Yanga na hata baadhi ya wachezaji. Sasa kiungo wa Yanga amerejea nchini akitokea katika majukumu yao ya timu ya taifa, namzungumzia Mukoko Tonombe ambaye pia alikuwa katika kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo, na amesema licha ya kwamba wakati mwingine matokeo ya mpira huwa ya kikatili, lakini hakuna kuremba kuanzia sasa kwenye ligi. Kwa hiyo kazi ni kazi, kazi inaenda kuanza rasmi, na kauli hiyo ambayo ni kama ya kuweza kuongeza mzuka hivi na kuweza kutia moyo kwa baadhi ya mashabiki pia wanachama na wapenzi wa klabu hiyo. Mukoko Tonombe amesisitiza kuwa tuna uzoefu wa matokeo ya nyuma na huku tunapokwenda panajulikana. Malengo yetu ni kutoa ubingwa, lakini naamini hatuwezi kushindwa kirahisi kama kila mchezaji akijitoa kwa nafasi yake kuweza kuipambania timu. Tuna uzoefu wa matokeo ya nyuma na huku tunapokwenda panajulikana. Malengo yetu ni kutoa ubingwa, lakini naamini hatuwezi kushindwa kirahisi kama kila mchezaji atajitoa kwa nafasi yake kuweza kuipambania timu. Lengo la ubingwa bado liko pale pale, au malengo ambayo Yanga wako nayo ya kuweza kutoa ubingwa kwa msimu huu bado yako pale pale, hawajapoteza kwa jinsi ambavyo wameendelea kuweza kusisitiza. Licha ya kwamba Mukoko Tonombe alikuwa katika kikosi cha timu ya taifa DR Congo ambacho kiliweza kuichapa Gambia bao 1-0, walishindwa kuweza kufuzu katika fainali za Afrika baada ya kushika nafasi ya tatu katika kundi D wakiwa na alama 9, huku wakiziacha Gambia na Gabon ambazo ziliweza kuweza kukata tiketi ya kufuzu katika mashindano hayo makubwa ya Afrika. Mukoko sasa ameshakwisha kuweza kurejea kwa ajili ya kuweza kuitumikia timu yake kwenye michezo ya ligi kuu, na licha ya kwamba Yanga inaongoza ikiwa na alama 50, lakini inafukuziwa kwa kasi na watani zao wa jadi inayozungumzia Simba wenye alama 46, lakini wakiwa na michezo mitatu mkononi kwa maana upande wa Simba. Mukoko anasema kwamba mzunguko wa pili wa ligi ni mgumu kwani umegawanyika katika sehemu mbili, timu zinapopambania ubingwa na zile zinazopambana kutokushuka daraja. Hayo ni makundi mawili ambayo sasa hivi yapo. Kwa hiyo kutakuwa kuna ushindani mkubwa kwa sababu nyingine zinataka kubaki na nyingine zinapambana kuweza kupata ubingwa. Kwa hiyo anayetaka kubaki ligi kuu maana yake ni kwamba atakapokutana na Yanga atataka aweze kukomaa angalau aweze kupata hizo alama. Mukoko anasema hivi, hakuna ambaye hapendi ushindi licha ya kwamba wakati mwingine vile unavyotarajia inakuwa tofauti. Kwenye ligi kila kitu kila timu inajiandaa. Tuko na zinazotaka ubingwa na zile zinazopambana kuepuka kushuka daraja. Hivyo zote zinatafuta matokeo mazuri. Muhimu ni kila mchezaji katika kikosi chetu kuzidisha juhudi ili kuhakikisha tunatimiza malengo yake ya kutoa ubingwa kwa msimu huu. Ndivyo ambavyo Mukoko Tonombe amesisitiza zaidi kuhusiana na swala la kuweza kujituma. Na Mukoko kuna hicho kitu anacho cha kuweza kuhamasisha ama kuweza kutoa hamasa katika kikosi, na tumekuwa tukiona Yanga wakifanikiwa pale ambapo Mukoko akifanya hivyo. Na anasema hivi, nashukuru Yanga kwa kunipa heshima ya kuonyesha uwezo hapa. Sasa nimerudi, nataka kufanya kazi zaidi ili niweze kupata nafasi zaidi ya timu ya taifa. Ni kauli ya Mukoko ambayo ameendelea kunukuliwa nayo na kusema kwamba nataka kucheza kwa kiwango kikubwa zaidi ya kile nilichofanya tangu nimefika hapa Tanzania. Najua nikifanya hivyo ndio nitakapoitwa tena timu ya taifa. Mwisho wa kumnukuu Bwana Mukoko Tonombe teacher. Na kile ambacho anatarajia ama anatamani sana wachezaji wenzake waweze pia kuweza kukionyesha juhudi za kuweza kupambana ili kuweza kutimiza malengo ambayo wanayo. Lengo lao bado liko pale pale bwana, la kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Sasa jana kuna sehemu nilikuwepo, kuna mdau mmoja akawa anasema kwamba Simba ina uhakika wa kuweza kutoa ubingwa sasa hivi kwa asilimia zaidi ya 50 ambazo Simba wanazo. Kwa hiyo zilizobaki ndo za Yanga. Sasa kwenye asilimia 100 kama Simba wana zaidi ya asilimia 50, maana yake ni kwamba Simba ndo anaonekana kwamba ana uhakika, lakini tusubiri tuone. Yanga anasema kwamba lengo la ubingwa bado liko pale pale. Big up sana kwa Malko Bulili kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Na Malko anasema kwamba msifanye makosa kurudisha wachezaji waliocheza Yanga hapo nyuma, mtajuta. Ndicho ambacho yeye ameweza kuweza kukiandika. Haya, big up sana kwako Marco, lakini pia big up sana kwa Tatu Musa kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na kukumbusha ili kuweza kufikiwa nazo hizi zote, basi jiunge kwa kusubscribe, na ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Kwa sasa mimi ni vute pumzi, alafu tukutane baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.